Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
It's another beautiful day, another hustling. Ni siku nyingine tena nzuri kabisa, mihangaiko inaendelea hapa na pale. Mambo vipi mtazamaji wa YouTube channel yetu? Shukrani sana kwa kuendelea kuwa na sisi. I hope siku yako itakuwa iko fresh kabisa, lakini kama uko poa, muombe tu Mwenyezi Mungu atakuweka sawa na maisha mengine yataendelea. Hizo. Welcome back again. Tuko na story nyingi, lakini kama ambavyo unafahamu da mambo yanavyokuwaga mengi ndio siku zote muda unakuwaga hautoshi. Bwana wa bwana, kama umepitia katika YouTube channel yetu katika stories zilizopita, umeona kile ambacho amekinena Diamond Platnumz alipokuwa jana katika ile show ya Wasafi, na umeona amezungumzia vitu vingi sana. Yani can't explain, vitu mob sana amezungumzia, lakini kubwa zaidi ambalo limeweza ku break internet ni baada ya kumsamehe baba yake mzazi. Lakini jambo lingine ambalo limeweza ku break internet ni baada ya kumzungumzia baby mama wake Zari the Boss Lady, mama wawili, mama ambaye amemzalia watoto wawili. Actually Zari ana watoto watano, lakini wa Diamond Platnumz ni wawili, Prince Tiffah, Prince Nillan pamoja na Princess Tiffah. Kuna vitu vingi sana ambavyo Diamond Platnumz amevizungumza, lakini sasa the story is Zari amemjibu Diamond Platnumz baada ya vitu vyote ambavyo Diamond amezungumza jana. Zari kupitia Instagram page yake amejibu, na kupitia Insta story yake aliposti video ambayo kama alikuwa akimcrush Diamond Platnumz na kusema amezungumza yote hayo, lakini ni kama wao kwa upande wao wameshamsahau na hawahitaji kitu chochote kutoka kwake. So hata kama akizungumza ni bure tu, anazungumza vitu ambavyo havina msingi. Kwa hiyo kuna video ambayo utaiona hapo ambayo Zari amezungumza sana, na kiukweli unashindwa kuelewa who is better. Kuna vitu vingine unajua ukiwa ukivifikiria kuna muda mpaka vinaweza kukupotezea muda wa kufikiri, ambapo ungefikiri vitu vingine vikubwa zaidi, unabaki unafikiria maisha ya watu. Sasa why tunaambiwa kwamba be you, usiishi katika maisha ya mtu mwingine, sababu kuna watu hata wengine kule Instagram wamekuwa sasa wanataka kuishi maisha ya Diamond na Zari. Hapana, ise, usifanye hivyo, ishi maisha yako, be you. Umeelewa eh? Sasa wacha nikukumbushe kabla hatujafikia kwenye hicho ambacho amekisema Zari jana. Kwa mara ya kwanza Wasafi wameanza matangazo kwa upande wa radio, na wameanza na show ambayo inaanza saa 2 usiku, inakwenda kwa jina la Block 89. Ni show ambayo inarushwa kupitia Wasafi FM, ni show fulani hivi entertainment, na bado content yake kwa ujumla haijajulikana sana kwa sababu jana tumeona alichokifanya kile, lakini I mean ni entertainment show ambayo itakuwa inarushwa usiku kuanzia mida ya saa 2 actually mpaka muda huo ambao iliweza kuisha. I don't know kama waliongeza muda kwa sababu ya kuwa na boss pale au ilikuwaje, lakini Diamond hakuenda kama boss, alienda kama msanii, na hata walipokuwa wakipost katika kurasa zao walikuwa wanasema kwamba guest ni msanii gani wa kwanza ambaye ataweza kufungua katika show yetu ya Block 89. Sa msanii wa kwanza alikuwa ni Diamond Platnumz kwa siku ya jana, na akaenda kufanya pale interview kali ya kizazi. Ndani ya miezi hii minne toka tumeanza mwaka, inaweza kuwa ni interview kali ya kizazi nchini Tanzania. Oh yes, that is really, kwa sababu ni interview ambayo imefungua vitu vingi sana na imeleta big surprise. Unajua watu wengi sana walikuwa wanatarajia kumuona Diamond na baba yake wakiwa sawa, wakifurahi pamoja, wakicheza. Na in short jana, big shout out kwa wale mapresenter ambao walikuwa mle ndani, wamefanya kitu kikubwa sana, wamefanya big things ambayo yani wanaweza wakalipwa heri, unajua kufanya watu wakaelewana. So kitu ambacho kilitokea, mapresenter show ile alikuwa ni Jonijo. Actually kama unamfahamu Jonijo, tumekuwa tukimuona katika ile The Bartender na amewahi kuonekana Times miaka ya nyuma kabla hajaingia Wasafi. Lakini pia alikuwepo dada mmoja ambaye anakwenda kwa jina la Alia Mohamed, tunamuona sana katika Refresh, ni mdada fulani hivi ambaye ana kisauti fulani kitamu, sukari chocolate leo. Lakini pia alikuwepo dada mmoja ambaye anakwenda kwa jina la Calypso, anaitwa Keti, kama umewahi kumuona Times, lakini pia ameonekana pale Classic FM lile tawi la Clouds. Lakini pia alikuwepo kaka mmoja hivi tumemwona sana katika movie, I think kumbe ni radio presenter, na tulikuwa wengi hatufahamu hilo, anakwenda kwa jina la Paulo. Kama ukiangalia series moja inakwenda kwa jina la Kapuni Series, utakuwa umemwona mle ndani. Kwa hiyo wao ndio walikuwa ma presenter, lakini walikuwa ma DJ wengine. So ilikuwa ni show fulani vya kizazi. Actually sitaki nikuelezee yote kwa sababu tumeshakuletea katika stories za nyuma na umeyaona. In short, Diamond alifanya show fulani hivi kubwa ambayo naweza nikasema ni interview ya kwanza kwa mwaka 2019 ambayo ime break internet. Watu jana wamelala masaa 10 wana upload video, wanafanya nini? Oh my God. Sasa baada ya hicho kufanyika, amezungumzia vitu vingi sana. Actually Diamond ni miongoni mwa wanaume ambao wana vifua, na actually tumeona kabisa, lakini wengi wao tumeelewa, so tumejua what happened na Tumefahamu hata yale yaliokuwa nyuma ya pazia tulikuwa tuyajui. Kwa upande wa baby mama wake ambaye ni Zari, na ndiye amefanya tukakuletea story hii, Diamond alimzungumzia kwa namna tofauti. Amezungumzia kuhusiana na ile issue ya Zari kuachana kwao. Wengi tunafahamu kwamba Zari ndiye aliyemwacha Diamond Platnumz baada ya kumtandika ile Black Rose tarehe 14 mwezi wa pili mwaka 2018 katika ile siku ya Valentine. Lakini Diamond Platnumz amesema yeye hawezi kuachwa na mwanamke, hajawahi kuachwa na mwanamke, huwa anamfanyia madudu mpaka mwanamke mwenyewe anamuacha. Kwa hiyo it means kwamba yeye anakuwa ameshamwacha ndani, mwanamke anakuja kumwacha ni public, umeelewa eh? Lakini akasema actually that time ana date na Zari, kuna mambo fulani ambayo alikuwa yanaendelea. Zari amedate na Peter wa P Square, kitendo ambacho kilimuumiza sana kwa sababu alimsaliti, na kama unakumbuka Peter P Square wamewahi kufanya ngoma na Diamond Platnumz ile ya Kadogo, na walikuwa ni marafiki sana kabla P Square ile, bado wakiwa ni P Square kabla hawajaparaganyika, kwa sababu kama unafahamu P Square wao pia sasa hivi sio kundi. Peter anafanya kazi zake na Paul anafanya kazi zake. So akasema pia alimsaliti kwa trainer wake ambaye alikuwa akimtrain yale mazoezi mbalimbali, yule ambaye alikuwa akimtrain kule gym, tena alimsaliti katika kitanda chake nyumbani, kitu ambacho kikaa sio kizuri, kilimuumiza pia. Lakini ni vingi sana amezungumza. Kwa hiyo akaelezea namna ambavyo Zari amekuwa kama vile akimnyima uhuru wa kuwa na watoto wake, akihitaji kina Tiffah hata likizo aje huku nchini Tanzania, mama yao ni kama anampiga zile figisu figisu, chenga zinakuwa nyingi, hatimaye uraia wa Tiffah ukaisha hivi na hivi, mambo yakawa mengi. Diamond akajikusuru kwenda kumkatia mtoto wake, kumkatia uraia wa South Africa aliyekuwa ni Mtanzania halisi, lakini mwisho wa siku ikawa hivyo. So amezungumza mambo mengi sana, lakini anasema kuna kipindi alikuwa anawahitaji watoto, so akiwahitaji watoto akaona Zari ni kama anamchenga, akaomba namba ya simu kwa Zari awe anaongea na watoto hata kama ni ya beki tatu ambaye ni mfanyakazi wa ndani, lakini Zari akachenga chenga. So mwisho wa siku akaona kama vile anawabania watoto, akataka kumwambia mama yake aende South Africa akawachukua wale watoto, lakini Zari akawa anataka yeye ndo aje nchini Tanzania kuwaleta watoto. That time Diamond alikuwa na mahusiano mengine, akasema sasa utakujaje wakati mimi na mahusiano mengine? So kile kitendo Zari pia ni kama amekichukulia tofauti kuona Diamond anazungumza vitu kama vile, na amesema kwa upande wake yeye anatoa child support na ana kutoa zaidi kama milioni 4 hivi kwa mwezi na anatuma, ingawa anasema kuna kama miezi miwili mitatu hakuwahi kutuma. Au kwa hapo amekuwa mkweli, amesema hasio kama ametuma muda wote, kuna miezi ambayo hakuwahi kutuma na mambo yalikuwa hivyo. So amezungumza vitu vingi. Sasa Zari amekuja kujibu kitu ambacho amekuja kujibu. Zari amesema kwa upande wao yeye na familia yake watoto pia ni kama vile wameshamsahau Diamond Platnumz na hawako na ile kuhitaji sana child support kutoka kwake, kwa sababu ni kama vile anawachukulia poa. Alafu kitendo kikubwa ambacho kimemuumiza ni ile Diamond Platnumz kwenda kumzungumzia katika redio yake na kuanza kuzungumza vitu ambavyo havina msingi kwamba alimsaliti, na kama kumsaliti, mbona yeye Diamond Platnumz alimsaliti na mwanamke ambaye alilala kitandani kwao kabisa. So hapo utaelewa ni nani ambaye aliweza kwenda kulala pale. Alikuwepo Hamisa, alikuwepo Official, alikuwepo Kimnana, na that time kweli walikuwa bado wapo na Zari. Kama unakumbuka kwa upande wa Hamisa, that time Diamond na Zari walikuwa pamoja, na ilisemekana kabisa Hamisa aliweza kwenda kulala pale Madale. Kwa kile kitendo Zari pia amekizungumzia, ingawa hajamention Hamisa, amesema kwamba hata wewe uliwahi kuleta mwanamke katika kitanda chetu kabisa na akalala, why leo unakuja kuzungumza vitu kama hivyo? So amemdharau na akasema it is a stupid man ambaye anazungumza utumbo na anazungumza vitu ambavyo ni kama vile havina maana, hali ya kuwa wao waishaachana na aisha kuwa na maisha yake. Kwa nini Diamond Platnumz asiishi maisha yake? So akamwambia anaomba waheshimiane, yeye aishi maisha yake na aishi maisha yake, kwa sababu kila mtu ameshaamua kuwa na maisha yake. So ni jambo la kuheshimiana na kila mtu afanye mambo yake. Kwa hiyo ukiona hivyo inabidi tu ujiongeze. Kuna muda mwingine sijui inakuwaje, lakini watu wanasema kama vile bado Zari anampenda Diamond Platnumz, lakini mbona Zari ameshakuwa na mahusiano yake na Diamond ameshakuwa na mahusiano yake? Sijajua watu wao wanazungumza kwa mlengo upi, lakini kila mtu ana comment yake. So hata wewe pia unaweza kutuambia kwa hichi ambacho umekiona kwa upande wa Diamond Platnumz na haya majibu ambayo amekuja kuyaleta Zari, kama ambavyo unaiona video ambavyo jinsi anazungumza hapo, utatuambia kwa upande wako unadhani ni yupi ambaye yuko sahihi. Lakini sasa hivi hatujali sana usahihi wa mtu, tunajali namna gani unaweza ukastiriana, kwa sababu wote ni watu wazima. So kama mambo yameshatokea, basi maisha mengine lazima yaendelee. Lakini Zari naye konki Peter P Square, imekuwaje tena hapo Mama Tiffah? Imekuwaje tena na trainer wako tena jamani, mpaka ukaenda kudate na trainer tena jamani, mambo yakawa hivyo. Hey. Sema mambo ni mengi, lakini ndio vile muda hautoshi. Big shout out kwa Diamond Platnumz.
Kitu kikubwa sana ambacho watu wengi wamependa, mpaka Mange Kimambi amenyoosha mikono, ni Diamond Platnumz kuweza kuelewana na baba yake. Ni kitendo ambacho kimeweza kufurahisha watu wengi sana, na imani kuna hata baadhi ya watu ambao walikuwa wakimponda sana Diamond Platnumz watakuja waposti katika peji zao baada ya kile kitendo kutokea. So big shout out kwa Mzee Abdul, naona sasa hivi atakuwa ni mwenye furaha kwa sababu inaonekana hata jana alipona miguu wakacheza pamoja pale, and tunatarajia sana kuona remix ya Dudu la Yuyu ikatokea muda wote, tukaona wamefanya collabo Diamond Platnumz na Queen Darleen pamoja na Mzee Abdul, itakuwa jambo zuri sana. Tunatarajia pia kuona zile safari za South Africa, safari za Maulaya akiwa na baba yake kama ambavyo anaendaga na Uncle Ral pamoja na mama yake. So big shout out kwa Diamond Platnumz, big shout out kwa ile familia, wamefanya kitu kikubwa jana and tunawaombea kila laheri. Unajua kuelewana kwa watu ambao tuko tunatamani siku moja waelewane ni jambo ambalo limetufurahisha watu wengi sana, na hata mimi niko happy kwa sababu unajua mzazi ni mzazi, wanasema mzazi hakosei, ingawa lazima kuna mitihani ambayo huwa tunapitia kwa wazazi wetu, lakini mzazi ni mzazi. Na Diamond tunaona kabisa jana alichokifanya, moyo wake utakuwa umekuwa mweupe, na hata yale matumizi na nini na nini kwa baba yake itakuwa inaenda, kwa sababu alikuwa anasema alikuwa anaumia sana kupata ile misaada kama vile mwezi wa Ramadhani au siku ya Ijumaa au ile siku ya Idi kubwa tunaenda kupewa ile misaada nini na nini, ni kitendo ambacho kwa kinamuumiza. So alikuwa anahitaji kama baba labda anawekewa pocket money yake pale hivi na hivi, anapewa nyumba ya kuishi hivi na hivi. Sema kitendo hicho kwa mzee ni kizuri, lakini kwa jinsi ambavyo tunamjua mzee, mzee wa bata nini na nini, sijui itakuwaje bata kaa zote. Sasa kama atapewa nyumba, bata zitaendelea kuwepo. Wacha tuone kitakachoendelea, lakini big shout out kwa wote ambao mmekuwa mkitufuatilia katika YouTube channel yetu, and thanks kwa wote ambao mnaendelea kuwa na sisi. Mimi niwatakie tu siku njema. Naitwa Tuma, karibuni tena.
All right, let's get a few things straight. I was about to sleep and people started sending me all these voice notes about Nasibu, how he went on his radio tarnishing me, how I had a relationship with P Square, my personal trainer, and all those things. And I'm just here thinking, if you guys are going to believe a word coming from a man like him, the same guy who denied his own blood, running on radio, doing a tour, asking Dully's mom, mwenye mimba hatoke, sijui nini nini. And if you're going to believe this guy, then, you are all stupid just like him. So naomba tuheshimiane, stay where you are. I am where I am. We're doing okay without you and the kids. Naomba tuheshimiane, please. Alafu, sijawahi kumkatazia kuona watoto wake or to speak to them. I remember giving you the nanny's numbers, the boys' numbers at the house. If you ever needed to call the kids anytime, you would. You've never called the nannies. The couple of times that the boys tried to get a hold of you, you would never answer the calls. Even if they sent you messages to say, Tiffah is crying, she needs you or whatever, you would never answer their messages. And it got to a point where you literally blocked them. Then your mom kept calling, because she loves the kids, until at one point you told her to stop calling because she screenshots and then she posts and it makes you look bad because you're not doing your part. It looks like your mom was doing the most. So eventually she calls again to say, you know what, doesn't matter what he says, I miss my grandkids, I'm going to speak to them. I never stopped you from calling your kids. You have all the numbers, so don't blame
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.